Kilagano safi. Safi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, karibu Kilagano. Hawa ni wananchi ambao ni wa kijiji cha Kilagano, wako mbele yako kwa ajili ya kusikiliza neno ambalo
Juu ya hifadhi yetu na upatikanaji wa ardhi. Na mchakato ulianza muda mrefu, na kama ni kesi mmeendesha kesi nyingi sana mpaka mmefilisika. Maana kila mara kesi mnachangishana, kila mara kesi mnachangishana, na mwisho wake haujulikani. Mwisho kumekuwa na uhasama mbaya na watu wengine wanaanza kuumizana, mambo ya kizamani kabisa ya kuanza kuumizana. Kwa hiyo katika mchakato ule sasa tumefikia mahali ambapo panaleta matumaini, na tulilofikia ni kwamba sasa lina mambo mawili. Upande mmoja linavutia vizuri na upande mwingine linaleta kiwinguwingu kidogo. Ni vizuri kuanza na upande ambao jambo linaleta neema kidogo. Kwa dhati kabisa kabisa tumesema sasa kuanzia mwaka huu tugawe sehemu ya ardhi hii kuanzia hapo mbele ambapo mtapajua muda sio mrefu, tuambaye ambaye chini ya mlima mpaka sehemu tuliyokuwa tumeweka ile beacon ule mpaka, tujaribu kurudi nyuma kidogo kusudi tupate ardhi ambayo ninyi wanakijiji mmekuwa mkihangaika huko milimani. Sasa mfikiriwe kutumia serikali yenu ya kijiji chini ya uangalizi wa serikali kuu, mgawanyo ufanyike kwamba labda mwingine eka 2, labda eka 3, labda eka ngapi, kuanzia hapo kuzunguka safu yote hii mpaka Mgazini mpaka kwenda kule Lugagara. Na hatutazingatia kwamba huu ni mpaka wa Lugagara, huu ni mpaka wa Mgazini. Tutakachoangalia ni kwamba wananchi walioathirika ni wangapi na ni akina nani. Hilo la kwanza. Kujenga hoja hii si kazi ndogo. Tena mimi ningewashauri ni vizuri mngetupongeza sana si viongozi wenu. Habari njema ni hizi, kuna kipande tunataka mpate, lakini habari mbaya ni hizi, mliolima sasa hivi kule msiendelee kulima wala msipande na hamtavuna. Tunaanzisha ofisi hizi mbili za uhifadhi, moja itakuwa upande ule kule, nyingine itakuwa upande wao. Kwa hiyo kule hakutakuwa na mtu wa kwenda kulima tena. Wale wananchi wote wa Kilagano hapa na wengine itapewa huku maeneo mengine. Sasa kama umepanda, umenunua mbegu yako mpya, sijui umepandia mbolea, mwaka huu msilime. Mlishaelezwa. Lakini mnadhani, wengine mlidhani serikali inatania. Ukweli serikali haitanii. Na serikali ina tabia moja, hawaogopi. Wakisha kueleza jambo unaweza ukadhani hamna kitu, watatekeleza. Wakitekeleza unaweza ukaumia kama hukuzingatia sheria. Kama nilivyowaambia, vyanzo vitatu vya mito. Mito hii imeshaathirika pakubwa sana.